Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Mtoto.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Husain alayhi salam. Waja'alana wa iyyakum min at-talibina bitharihi ma'a waliyihi al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu. Allahumma al'an awwala dhalimin dhalama haqqa Muhammadin wa ali Muhammadin wa akhira tabi'in lahu ala dhalik. Allahumma al'an al-isabati allati jahadat al-Husayn wa shaya'at wa bay'at wa tabaat ala qatlihi. Allahumma al'anhum jami'an. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu ala al-Husayn wa Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn, amma ba'd. Maudhui yangu ni kuhusu tauba. Vipi tutajipeleka katika tauba? Ama tauba, Mwenyezi Mungu ametuambia nini kuhusu tauba? Nikianza mwanzo nitaanza na hikmatu shari'ati tauba. Kwa nini Mwenyezi Mungu alituwekea tauba? Hikma gani ndani yake? Katika tauba kuna shafaa ambayo utasamehewa madhambi zako, ambayo ni tauba yenyewe, na al-istighfar. Katika hikma ya tauba kuna mambo matatu haya ambayo tutafaidika nayo. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, audhu billahi minash shaitani rajim, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasula lawajadu Allaha tawwaban rahima. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu atuambia wale wanaokosea dhambi kubwa ama dhambi ndogo, turudi kwake kwa kumuomba msamaha, kwa kunyenyekea, kwa kuomba tauba, kwa kurudi nyuma kutorejelea yale madhambi yetu. Hiyo ndo maana ya neno at-tauba. Imepokewa kutoka kwa an Abi Abdullah alayhi salam qala al-abdu al-mu'minu idha adhnaba dhanban ajallahu Allahu 7 sa'atin. Mja akifanya dhambi Mwenyezi Mungu humpa masaa 7 aregelee, arudie nyuma, yani asiaregelee dhambi. Fa in istaghfara Allahu lam yaktub alayhi shay'un. Katika masaa 7 haya ukirudi nyuma ukaomba msamaha, ukatubia, ukasema siliregelei tena, ukalijua lile kosa lako, Mwenyezi Mungu haliandiki kosa lile katika muda wa masaa 7. Wa idha madat as-sa'atu wa lam yastaghfir kutiba alayhi sayyi'a. Na masaa yakipita na hakuomba msamaha ataandikiwa dhambi moja. Wa innal mu'minu la yadhkuru dhanbahu ba'da 20 sanatin hatta yastaghfira rabbahu fayaghfiru lahu. Mja mu'min aweza kuishi na dhambi lake hata miaka 20, na atakapokukumbuka akamrudia Mwenyezi Mungu akatubia, Mwenyezi Mungu atampa toba, atamsamehe. Wa innal kafira la yansahu min saatihi, kafiri akisha kufanya atalisahau. Kwa hivyo si tabia ya mu'min kufanya dhambi akaliachilia. Kwa hivyo wakati wote utakapokurudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yukupokea walau ni miaka. Kwa hivyo ndo maana Mwenyezi Mungu akatuwekea Sheria ya tauba ama ya kuomba istighfari na shafaa, ili tupate kuondolewa yale madhambi yetu, tusiende kwa Mwenyezi Mungu na uzito wa madhambi tuliyoyafanya. Ukweli hakikatu almaghfira wat-tauba, ni ukweli upi katika tunaopata katika maghfira na tauba? Maana ya maghfira hiya sitri, Mwenyezi Mungu kukustiri, kukuhifadhia ile neno lako ile jambo lako ulilofanya, asikusambazie ama akungojee kwanza, akupe muda. Kwa maana yale machafu ambayo tumeyafanya Mwenyezi Mungu hukufinikia. Ma hiya hukmu tauba? Afwan. Wa ma maana tauba? At-tauba maanahu arrujui min adh-dhanbi, ni kurudia kujirudia kwa lile dhambi au kosa ulolifanya. Na katika hadithi tunaambiwa an-nadamu taubatun, kule kujutia pia ni tauba. Ama kisheria tunaambiwa maana ya tauba ni kule kurudi ila sirati llahi almustaqim, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka na kuondoka katika upotofu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Nikimnukuu al-Imam al-Khomeini ridwanullah ta'ala alayhi, qudisa sirru, kuhusu maneno ya tauba, amepokewa akisema at-taubatu min almanazili almuhimmati as-sa'ba, ni katika mashukio ambayo ni muhimu na ni magumu. Yani tauba ni jambo gumu sana, si rahisi kwa mja kuregelea na kuomba tauba kwa Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni wajibu tujikaze. Wa hiya ibaratun an rujui, maana ya tauba yanamaanisha ni kurudi min alamil madda, kutokamana na ulimwengu wa mada, ulimwengu wa vitu, ulimwengu wa mahsus, ulimwengu kwamba mimi nataka ulimwengu uregelee wapi? Ila rauhaniyati nafsi, kurudi kwenye ule roho yako. Tusiishi kwamba ni kimada kimwili tu, lakini uiregelee roho yako, uwe utaipa nafasi roho yako iishi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada an hujibat hadhihi arruhaniyati wa nuru alfitrati, baada ya kwamba ilifichamana hii roho ambayo ni nuru ya fitra, ni mwangaza wa kutuamsha sisi, bighashawati dhulmaniyati min jarai adhunubi, katika matandu ya madhambi. Tumefanya madhambi mpaka tukasahau roho zetu, tukawa sisi twaishi kimwili tu, twataka hiki, twataka hiki, twaishi hivi, twaishi hivi. Hivyo ndio wanaotuambia al-Imamu al-Khamenei alayhi qudisa sirruhu. Kwa hivyo hakika ya tauba ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, regeleeni kwa Mwenyezi Mungu nyote ewe nyi waumini, henda mkafaulu. Kwa hivyo katika tauba kuna kufaulu, na utakapokutubia kwa Mwenyezi Mungu ndio umefaulu katika huu ulimwengu wako wa dunia na wa akhira. Hukmu tauba. Je, ukitaka kutubia unafaa ufanye nini? Ufuate mambo gani? Mafukaha wanavyoni wanatuambia minal wajibati at-tauba minadh-dhambi, katika mambo ni ya lazima kwa mu'min ni kurudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu, ni kuomba msamaha, ni jambo la lazima kwa mu'min. Falau irtakaba haraman au taraka wajiban tajibu taubatu fauran, lau atafanya dhambi ya haramu au akaacha jambo la lazima la faradhi, wajibu ambao ni wajibu wako kufanya, ni lazima aregee nyuma kwa Mwenyezi Mungu hapo kwa hapo na kutubia. Wa maadami dhuhuriha, na pasipo kupatikana hayo, minhu wajaba amruhu bihi, ni lazima tukumbushaneni, tuambianeni. Wakadha lau shuka fi taubatihi, na ukimshuku mtu katika maregeleo yake. Wa hadha ghairu al-amri wan-nahi, haingiani katika mambo ya amri na nahi, binisbati ila sairil maasi, kulingana na maasi mengine.
Falau shuka fi kaunihi muqassiran, lao atashukiwa kwamba alijua lile kosa na amelifanya, na yeye ashaingia katika sinu taklif, yani umri ambao ni wajibu kila mtu kufanya jambo, umri ambao tunaujua maarufu, ukifika miaka 9 kwa wasichana au miaka 15 kwa wanaume, pamoja na kuona zile dalili za uone ama usione, bora ufike kwenye hunu umri. Kwa hivyo mtu akiwa amefika katika sini taklif ni lazima kwake yeye kurudia nyuma, awe mdogo awe mkubwa. Au ulima biadamihi la yajibu linkari binisbati ila tilka almaasiya, haifai kukataliwa yale maasiya, kuyakanusha, lakini yajibu binisbati ila tarki tauba, lakini ni lazima aregelewe katika masala ya kutubia. Nimesema hukumu ya tauba. Je, tukitaka kutubia tunafaa tuzingatie mambo gani? Ya kwanza, an yakuna almudhnibu qad balagha sinu taklif, kama nilivyotangulia kutaja, ni lazima yule ambaye ni mwenye kutubia awe amefikia umri wa albulugh, wa kubalighi, kama tulivyotaja ni miaka 9, japokuwa kuna ikhtilafu katika wanavyoni ama katika madhahib, lakini tunajua msichana akifika miaka 9 tayari ana signs, ashaanza kuonesha, ana alama fulani, ameanza kutukuka. Kwa hivyo tangu wakati ule tuanza kumhifadhi, na sheria yatuambia miaka 9 kwa msichana ndio miaka ya nini? Ya taklifu. Kwa hivyo kwa huyu msichana au mtu mzima au mwanakati lazima awe atarejelea kwa Mola wake, lianna ghairu lmukallaf laysa mukhatiban bil ahkami shar'iyya. Kwa nini lazima mukallaf? Kwa sababu ambaye hana taklif, mfano ni mtu amefika sinu taklif lakini ni majnun, sheria ya mkhutubu kwa chochote? La, sheria haimwambii kitu. Ni mtu hajafika miaka, utamwambia mtoto ni lazima ufunge, lazima uswali, na kama uswali wapata dhambi? La, ni kule kumfundisha na kumkuza naye. Kwa hivyo sheria haijazungumza na hawa watu ambao ni wadogo, wako chini ya miaka ya taklifu. An yakuna thaniyan almudhnibu aliman bihurmati ma irtakabahu min jurmin. Katika kulazimiana na tauba ni kwamba ulijue lile kosa lako kwamba wewe umefanya kosa ni la haramu, ni lazima kwako wewe utubie. Kwa hivyo lile kosa ulilofanya lazima ulijue kama ni la haramu ama si la haramu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya tatu, an yakuna almudhnibu aqilan hina iqdamihi ala almasiya. Pale alipotenda lile kosa, tunene mfano alikuwa na akili zake, lazima wakati ule kama lilitenda lile kosa ni atubie. Lakini akiwa amelitenda lile kosa na hali hana akili, kama nilivyotangulia kusema, haimzungukii yeye kwamba ni lazima atubie. Rabi'an, an la yakuna almudhnibu mutarran ila irtikabi almasiya watalabusi biljarima, asiwe amelazimika katika kufanya lile dhambi. Kwa nasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kama mtu amelazimika, uko katika sehemu ya hatari, imetokea dharura yote ambayo ni baina ya uhai pengine na mauti, lazima ulifanye jambo, umebanika, umedhikika. At-taubatu wal istighfar, kutubia na kuomba msamaha fil Qur'ani al-Karim, katika Qur'ani takatifu. Qur'ani yatuambia nini kuhusu kutubia? Tuambiwa kuna aya nyingi sana zimeteremka kuhusu watu kupewa nafasi hii ya nini, waumini kupewa nafasi ya kutubia. Miongoni mwa aya, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu asema wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rajimun wadud rahimun wadud. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ombeni msamaha kutoka kwa Mola wenu na mutubie. Aya nyingine yatuambia regeeni kwa Mola wenu kwa kutubia nyote enyi waumini, henda mkafaulu. Aya nyingine yatuambia fala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna Allaha wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim.
Je, hawaregelei kwa Mwenyezi Mungu wakaomba msamaha? Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mrahimu. Aya nyingine tunaambiwa inna mataubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna sua bijahalatin thumma yatubuna min qaribin faulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakiman. Aya hii inatusisitiza katika kutubia hapo kwa hapo. Kama nilivyotangulia kutaja mwanzo, nikasema kwamba mtu akitubia, akifanya kosa, Mwenyezi Mungu humpa muda wa masaa 7 aregelee kosa lake. Na katika hadithi imepokewa kwa Al-Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam katika dua ya Abi Hamza Athumali anayosema: ilahi lam a'sika hina asaituka wa ana birububiyatika jahid wala biamrika mustakhif wala liuqubatika muta'arrid wala liwa'idika mutahawinun lakin khati'atun 'aradat wasawwalat li nafsi wa ghalabani hawai. Imam Zainul Abidina katika dua yake iliyopokewa, kama tunavyojua Imam Zainul Abidina ana dua nyingi sana amepokewa, na miongoni mwa dua zake tunaambiwa ni katika mafundisho ya kidini kutufundisha. Ilikuwa ni message nyingi sana alikuwa akituletea sisi ambao tutakuja baadaye, sababu twayajua yaliyotendeka wakati ule wa mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amwambia Mwenyezi Mungu, mimi sikukuasi wakati nilipokuasi, na mimi sitambui uungu wako. Si kweli kwamba nimekuasi kwa sababu mimi sikutambui wewe. Wala biamrika mustakhif, wala sikudharau, wala sikuata kuthamini kwamba wewe umetuamrisha mambo haya tusiyafanye na mimi nikalifanya. Wala liuqubatika muta'arrid, wala kupinga kwamba wewe utaniadhibu siku moja. Wala liwaidika mutahawin, wala kudharau na kutothamini ahadi zako. Lakin khati'atun aradat, ni kosa limenipitikia, Wasawalat li nafsi wa ghalabani hawai, nafsi yangu ikanituma, ikanisawilisha, ikanitiatia, nikakosea na hawa zangu, matakwa yangu, mapendeleo yangu mwanadamu. Tukijitaamali sisi kama wanadamu, tuna mambo mengi sana ambayo yatuangusha kwenye madhambi. Tuna hawa, tuna mambo mengi, matamanio kila aina, matarajio kila aina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliona hana budi kutuwekea tauba ili atujue upungufu wetu sisi wanadamu. Kwa hivyo akatuwekea tauba wakati tunapoanguka kwenye makosa. Ndio amwambia ni sababu ni hawa yangu ndo imenifanya mimi nikaangukia kwenye dhambi. Aya nyingine ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun. Wale ambao wanafanya madhambi, wafanya makosa, wafanya machafu au wakajidhulumu nafsi zao, kwa sababu unapofanya madhambi, unapofanya makosa haumdhuru mtu mwingine isipokuwa nafsi yako. Kwa hivyo watakao kufanya kama haya na wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, wakamkumbuka, wakaleta adhkari, wakaomba msamaha, wakatubia makosa yao, na mwenye kuwakubalia makosa yao hakuna mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu kwa yale walioyatenda na wanayoyafanya na wao wanayajua. Kwa hivyo wakarudi kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye hakuna ndiye nyingine mpaka kwake yeye ndio utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mepokea kwa Imamu Sadiq alayhi salam akielezea kwamba kuhusu hii aya iliyosoma walladhina idha fa'alu fahishatan, asema nini Imamu Sadiq alayhi salam? Asema aya hii ilipoteremka, Ibilisi alienda mbio akapanda juu ya jabali katika majabali ya Maka, yuqalu lahu Thawr, fasarakha bi'ala sautihi, akapiga kelele kwa nguvu kabisa Ibilisi Akaita maafariti wake. Fajtamau ilaihi, wote wakakusanyikana mbele yake. Alipiga kelele, wote wakaja kumuitikia yuwataka nini, kumsikiliza, kwa sababu tunajua Ibilisi hafanyi kazi peke yake, ana wajukuu na vitukuu tele, kila aina, kila aina yuwatumia katika kazi zake. Wakamuuliza, ya sayyidana lima da'autana, kwa nini umetuita ewe bwana wetu? Qala nazalat hadhihi alaya, hii aya imeteremka. Ujue itakuwa hapa yuwapapatika, yuwababaika kwa sababu ajua hawa ninaowapoteza kila siku wamepewa chance ya kurudi, kwa sababu lao wangelikuwa hawakupewa chance hawangelipata nafasi yote, kwa sababu hawajua, hatujua sisi ni madhaifu kiasi gani. Kama yeye ameabudu miaka maelfu ya miaka, na kitu kidogo, mtihani mdogo tu kuambiwa msujudie amri ya Mwenyezi Mungu, akaikataa. Kwa hivyo sisi hatujua udhaifu wetu na upungufu wetu na uzito wetu, nafsi zetu katika kufanya maamali huwa saa zingine ni mathakili, wazito, ukajiona huwezi, umechoka, kwa sababu tuna kazi kila aina, haswa sisi wanawake. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Aya, Ibilisi akawaambia imeteremka hii ni aya, faman laha, nani atasimama katika kupingana na hii aya? Nani atasimama ili watu waisahau hii aya? Akainuka ifrit minashayatin faqala ana laha bikadha wa kadha, akamtajia mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Akamwambia la, bado hujapata wewe, haifai. Akainuka mwingine akamwambia kama ile aliyosema yule wa kwanza, akasema la, bado hujafika wewe. Faqala lasta laha. Faqala alwaswasu alkhannas, mimi nitakufanyia kazi. Akamuuliza, faqala bimadha, utaifanyia kazi gani wewe? Akasema aiduhum wa umannihim, nitawapa ahadi na nitawatia tamaa za hali ya juu. Nitatubia, nikosa, najua mmekosa, nitatubia. Utaketi nitatubia, nitatubia. Hatta yuwaqi'u alkhati'a, mpaka waanguke kwenye makosa. Fa idha waqa'u, watakapokuangukia alkhati'a ansaituhumul istighfar, tawasahaulisha kabisa kama kuna istighfar katika dunia. Faqala anta laha, kama watoto wa Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Yaqub afwan, walipomtia mwenzao kwenye kisima wakasema tutatubia baadaye. Ikapita miaka zaidi ya 36. Kila asubuhi hutia tarehe watatubia, kila asubuhi hutia tarehe. Na lao ungekuwa si mtume Yakubu kutubia na ile mitihani kwamba kukoma kurudi, hawa watu nafikiri wangelikufa na makosa yao na madhambi yao. Sababu mkazi ya nani? Ifritum, alwaswasul khannas. Na katika hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuhusu alistighfar wa tauba, hadhihi hadiyatun li wa li ummati khassa. Angalia tulivyo cream, tulivyo best, tulivyopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Hii ni tunu Mwenyezi Mungu ameniletea mimi na watu wangu peke yake. Mitume waliopita wote hawakupewa zawadi kama hii. Alladhi walam yu'tiha alladhina kanu qabli. Al-aya al-ukhra yaqulu subhanahu wa ta'ala illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu ametuambia tukianguka kwenye makosa tuombe msamaha, tutubie. Kisha akatupa na bonus anavyotupenda. Akatuambia mtakapokutubia yale makosa mlioyatenda nitayageuza yawe mazuri. Subhanallah. Makosa tuliyoyatenda atatubadilishia atufanyie mazuri kwa sababu ya kutubia. Yaani Mwenyezi Mungu yuambia bado nini niwape? Murudi kwangu. Yuatuambia bado nini niwape kitu gani cha ziada? Kila namna yuatulingania, lakini alwaswasi alkhanasi mal'uni huyu bado amekaa juu ya vichwa vyetu, hututoa roho zetu.
Na hii aya inatupa dalili juu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na rehma. Tuambiwa Mwenyezi Mungu ana kite kuliko mama na baba. Ni kweli twamkosea, twafanya dhambi juu ya dhambi, kisha tuambia tubuni kwa hisani zenu, tubuni. Uturai manake aya twaisoma asubuhi asubuhi zote ni twaraiwa, tubuni, tutubu, tutubu. Kila basi kama mwaona ni uzito, mkitubia yale mliyofanya nitawapa faida juu yake. Fahiya tusarrihu bi anna Allah ta'ala lan yaktafi bimaghfirati dhunubi almudhnibin, yatuonesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu hatotoshelezeka tu wewe utubie, bali yukupa na bonus juu yake, bal sayubadilu sayiatihim ila hasanat. Aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. La ilaha illa Allah. Tuko wapi sisi hatuamki? Bado tumwendee hasa ulimwengu wetu wa leo, eh? Subhanallah. Wewe ukiamka asubuhi saa henda, wewe angalia saa tu. Hata umesahau kama hizi zitaisha, mimi na milioni ya miaka naenda kuyaishi. Wewe angalia, sijapika, sijafanya watoto, sijafanya hivi. Wewe bado wazunguka na ulimwengu tu. Hisabu wa hisabu wa hisabu wala hazitutoshi. Masaa 12 tumeongezewa na 24, hata tukaongezewa na 36 kwa siku pia hatutosheki. La taqnatu min rahmatillah, musikateni tamaa juu ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Jana kuna mwanafunzi aliniuliza, sasa maalima, mimi nimetia nia nitakutubu, lakini nia yangu nataka nipate pepo. Sasa Mwenyezi Mungu atanikubalia? Nitatubia, nitasahau makosa yangu yote nyuma, nitayaacha, nitarudia nyuma, sitayarejelea tena. Mwenyezi Mungu atanitubia? Sema la taqnatu min rahmatillah. We rudi hata kama tamaa yako mpepo, japokuwa tamaa yetu yafaa iwe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kuwatamani pepo kwamba sitaki kuishi na waovu, kwamba nataka niwe karibu na wewe. Kwa hivyo tubia, la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, yeye ni msamehevu na yeye ni mwenye rehma ya hali ya juu. Wewe angalia, tukimkosea mametu 24 saa, asubuhi umemkosea, jioni, lakini ukirudi yeye pengine hata atakutafuta yeye haswa. Umemkosea alafu ujidai una hasira pengine ama waogopa kurudi tena, mara utasikia simu ushapigiwa, mbona sijakusikia leo? Yeye hata ashasahau. Sasa Mwenyezi Mungu tuambiwa hiki kite alichopewa mama ni kama 1% ya Mwenyezi Mungu, subhanallah. Lakini pia tusisahau tumeambiwa inna ghadhaba rahman, siku ya kiyama hakuna tena rahma, ni ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ndio tutakwenda kupambana nayo, kwa sababu ametupa bonus ya kila aina duniani. Kwa nini tuache kuzikubali bonus zake kama hizi? Dhambi zote Mwenyezi Mungu amesema yuwatubia isipokuwa an yushraka bihi. Akasemaje katika aya yake? Akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zote isipokuwa shirk. Mwenyezi Mungu haikubali kabisa. Lakini pia naye mwenye shirki hakuachwa nyuma, akaambiwa illa idha taba minashirki wa aada ila alislami fala maghfirata kama saraha alquran duna taubatin minashirki. Yeye chansi yake mwenye kushiriki akirudi kwa Mwenyezi Mungu kwamba astaghfirullah kwa makosa niliyofanya, la, hana nafasi, isipokuwa aregee nyuma, ajutie, aseme sitoregelea tena, na si kwa mdomo, lakini kwa yakini na kwa amali zake ahakikishe harudi tena kwenye shirki. Hapo ndipo atakapopata tauba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sote. Atharu taubati wal istighfar, katika kutubia, baada tumeambiwa kuna bonus nyingi ndani yake, kuna athari gani katika tauba katika maisha yetu? Nimetubia, nimesamehewa dhambi zangu, Mwenyezi Mungu ameniongeza hasanat. Sasa zaidi atanipa tena nini Mwenyezi Mungu? Subhanallah, Mwenyezi Mungu mlango wake ni mkundufu kabisa, kila aina ya rehema yotuteremshia. Athari ya kwanza ya tauba tunaambiwa alkhairu walbaraka. Utakapotubia ya dhambi huregelei tena, nyumba yako, familia yako itajaa kheri nyingi Na utapewa baraka nyingi. Twenda mbio kutafuta ulimwengu, tutaka mapesa, tutaka hiki, tutaka vizuri. Tubia madhambi, Mwenyezi Mungu zote atazikundulia kwako wewe, utazipata. Kitu rahisi sana. Mwenyezi Mungu asemaje? Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Tubuni enyi waja, murudi kwa Mola wenu, Mwenyezi Mungu atawateremshia mvua ya kila aina nyingi, rehma ya Mwenyezi Mungu. Si kama hii mvua tulionayo sasa. Mvua tulionayo sasa ni nekma. Ikiwa haitogharikisha hutuulia mazao yetu, na ikiwa haitotuulia hatuioni kabisa. Ukiangalia mahali ambapo wana neema ya mvua ni magharika. Haya, wacha nikimbie mbio kidogo, naona wakati umenibana. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama. Lao watu wa kitongoji wangetubia, Mwenyezi Mungu angeliwafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni. Wa an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man an'ama Allahu azza wa jalla alayhi ni'matan falyahmadillah, mwenye kupewa neema na Mwenyezi Mungu amshukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili katika athari ama faida ambazo tutakazo kuzipata katika kutubia, asema daf'ul adhab, ni kuondolewa adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wameondolewa adhabu kwa sababu wewe uko na wao. Aya ya Allah, Mtume hayuko sasa. Tukaambiwa maadamu mtume hayuko, tauba iko. Tubieni, adhabu kutakuwa hakuna adhabu. Mkikataa kutubia, korona, sio? Tukikataa kutubia, gharka. Kila aina zibati upata. Kila aina ya mbati hula kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Hatutaki kurudi nyuma, wala hatuyaoni. Na ulimwengu wa leo maalasafi shadidi, kila mmoja hataki kukubali mimi nina makosa, wala mimi nilimkosea, ama wala haya ninayoyafanya pengine hayamo. Asubuhi mimbarini watu upanda, jioni mimbarini ufanye, msifanye hivi, tusifanye hivi, tusifanye hivi. Lakini kurudi nyuma, sasa watu wote ndio wafanyavyo, tafanyaje? Ya tatu, tardu shayatin, kufukuzwa mashetani katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali. Lakini ulimwengu wetu wa leo kila mmoja haeleweki, una ni stress, ni depression, ni mashetani mtu wa Swisi ndani ya majumba, tudangarau, hatuelewani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ashabihi, ala ukhbirukum bi shay'in in antum fa'altumuhum tabaada ash-shaytanu ankum, siwaambii kitu mkikifanya shaitani atawaepuka hatua 100. Asemaje? Tabaudi almashriqi anil maghribi, atawaepuka kama ulivyoepukana mashriqi na magharibi, umbali wa aina gani? La nne, takfiru sayiati, kusamehewa ya makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya nasuha. Tauba ya nasuha ni tauba aina gani? Asema mwenye lugha, neno la tauba nasuha, tauba mukhlisa, ikhlas katika nafsi zetu, tuwe na ikhlas, utakatifu wa kutubia. Kwenye sharia tuambiwa tauba ambayo kwamba hautorejelea tena milele. Ya tano tumeambiwa tabaduli sayiati hasanat, kubadilika maovu kufanywa mema, kubadilishiwa maovu kufanywa mema, kubadilishiwa dhambi kupewa mazuri. Mwenyezi Mungu asemaje? Illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahiman. Nimetangulia kuitaja hii aya. Ya sita, taharatul qulubi, nyoyo zetu zitasafishwa, zitatakaswa.
Kwa hivyo kwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu tutapata usafi katika nyoyo zetu, dhiki zitatuondokea. In fact tumeambiwa tukileta istighfar tutaondokewa na stress, kwa sababu katika kufanyiwa research imeonekana kwamba hunu ulimi ukienda ukigusa haya makakaa juu, kakaa tumbo hili la juu, kuna cells fulani zinapeleka message kwenye ubongo. Kwa astaghfirullah, astaghfirullah, kupeleka kwenye bongo kuirelaxisha bongo letu. Subhanallah, chances kila aina. Haya, nikimalizia nitazungumzia kuhusu maratibu tauba, stages za tauba ama mipandamano ya tauba ni yako vipi na daraja zake. Asema ya kwanza, al-audatu min al-kufri ila al-iman. Tauba ni ile tauba mtu ambayo atarudia kutokamana na kukanusha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arudi kwenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili, al-audatu min al-ma'siya. Aina ya tauba ni kurudi kutokamana na maasiya ambayo tumeyatenda, madhambi tuliyoyafanya makubwa madogo, turegelee, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tusirudie tena. La tatu, al-audatu min al-qusuri au at-taqsir. Umefanya jambo wajua la makosa la haramu, hujui la makosa la haramu, umekuja kulijua baadaye, turudi kwa Mwenyezi Mungu tuombe msamaha. Al-audatu ya nne, al-audatu min al-ghaflati anhu ta'ala, kurudi kutokamana na kumsahau Mwenyezi Mungu. Nitakatakata nifike mwisho niseme arkanu at-tauba, viguzo vya tauba na sharti zake. Amepokewa al-Imam Amir al-Mu'minin alayhi salam akisema, thakalatka ummuka atadri mal istighfar, Mwenyezi mamako amekuacha, je, wajua maana ya istighfar ni nini? Al-istighfaru darajatul illiyina, istighfari ni daraja ya wale walioko juu kabisa. Wa huwa ismun, nalo ni jina, waqi'un ala sittati maani, ni jina ambalo lina maana sita. Maana ya kwanza, awaluha annadamu ala mudhi, yaliyopita ukayajutia. Wathani alazmu ala tarki alaudi ilayhi abadan, ni kuazimia, ni kutia nia ya dhati kwamba huregelei tena. Wathalithu tuaddi ila almakhluqina huquqahum, uwaregeshe haki zao wa wanadamu waja wa Mwenyezi Mungu. Waambiwa hata kama ni kitu umekitukua mahali, umekichukua mahali ukakiweka mahali kwingine kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, ni dhambi, haifai. Waregeshe wenyewe, waombe ruhusa wakusaidie ili upeleke watu wengine wafaidike. Si kwamba utachukua ati manufaa ya wengine itawafaa pia, ni mpaka utukue kwa ruhusa zao. Athalithu an tuaddiya ila afwan, warabi'u an ta'mida ila kulli faridatin alayka dhayataha. Kuna faradhi yoyote, swala, saumu, chochote ambacho kimekupitia katika mambo ya lazima ya wajibu, ni lazima uyalipize. Alkhamisu an ta'mida ila lahmi alladhi nabata ala as-saht. Atuambia Amirul Mu'minin, umeishi pengine kwa riba mfano, maanake kitu cha haramu cha rahisi tutakipata nini? Pengine umewahi kupokea riba wakati fulani, umechukua ukatumia, ukajengea nyumba, ukatumia chakula nini. Sasa ule mwili wako umekulia kwa ajili ya riba ile, unao baadhi ya nyama sehemu, sababu tuambiwa kitu chochote cha haramu unachokila chenda kikamea mahali fulani peke yake, na siku ya kiyama sehemu ile itakuwa ikiroroma, hata kama wewe ni mtu wa peponi, itakuwa ikiwaka moto. Kwa hivyo ile nyama ya haramu iliyomea katika mwili wako uiadhibu nafsi yako mpaka ile nyama ikauke, ngozi iambatane na mifupa. Imam Amir al-Mu'minin atuambia. Kwa hivyo ikiwa umekula haramu, ni lazima utubie kwa kujitesa, kwa kujidhalilisha, kwa kujipadhiki mpaka ukonde ile nyama iishe. Ya sita na ya mwisho, nadhani nitakomea hapa, antudhiqa aljisma alamu taa, uipe utamu nafsi yako ama uitie dhiki nafsi yako kwa kuonja tamu ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Yani ujizatiti, ujikaze vilivyo kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo ametuambia tuyafanye ama tuyaache. Maudhui yangu ya leo nimependa kumlinganisha na sahaba mmoja wa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, ambaye alikuwa Karbala, na katika madhambi yake ambao kama ni sisi tungelisema hangalisamehewa kabisa, lakini hakurudi nyuma. Alimfuata Imamu Al-Hussein alayhi salam. Kwanza alionekana akibabaika sana. Al-Hurr ibn Riyahi alikuwa ni katika wanajeshi wa Kufa. Alipokuya Ubaidullah ibn Ziyad akamwamrisha atoke ende akamfuate Imamu al-Hussein ili asiingie Kufa. Mtu ajua kuna mageuzi yalitokea ndani ya mji wa Kufa. Sasa akatoka na majeshi wake hupata 3000 wakaenda kumsindikiza Imam Hussein asiingie Kufa, bali aegemee popote ambapo si mji wa Kufa. Vile vile pia akaletewa barua na mtu kumwambia, huyu nimemleta ni spy wako, akuandamane na wewe pale utakapokuingia, yani usimruhusu Hussein kufika kwenye kijiji chochote. Maana yake nini? Asipate unusuru wa aina yoyote. Al-Hurr Riyahi akakubali, akawa yuamfuata Hussein. Huku huku yeye hakudhania kwamba Al-Imamu Hussein wana nia ya kumuua. Kwanza wao walikuwa kwamba ni ametoka katika amri ya Amir al-Mu'minina, sisi akija huku Kufa ataleta mageuzi, ataleta kadhaa, balaa nyingi. Sasa watu waliokuwa ni Waislamu pia wakasahau kwamba yule ni mjukuu wa Mtume na ni muhali kwake yeye kufanya mambo kama yale. Akawa yuko na jeshi lake yuamsongeza Imam Hussein asiingie Kufa. Akafaulu, akamtoa kiasi kikubwa Kufa, akampeleka mpaka rihali ya Imamu Hussein ilipofika Karbala, na huku akimnasihi Hussein, si uvoti, si urudi nyuma. Na Imam Hussein amwambia mimi siwezi kufanya jambo hilo. Amwambia basi, Imam amwambia basi kama hutaki niingie Kufa, niruhusu niingie hiki kijiji kilioko hapa karibu. Amwambia la, mimi nimepewa na askari haswa kunifuata, kuniangalia kama nitakusaidia kwa lolote. Akazibiwa maji Imam Hussein kila namna, akaekewa maskari, akawa hayafikii maji. Al-Hurr Riyahi alipoona jeshi limezidi, kina Umar bin Saad sasa wamekuja na mambo yamekuwa ni ya kweli, akiangalia mambo ni kwamba ni Hussein kuuawa. Wengine wasema alianza kuona kina Habib ibn Mudhahir wakiuawa, akasema hawa jamaa wameamua vibaya, kwa sababu hawa watu ni kidogo sana. Jeshi lazidi watu 30,000 kwa watu 72, ni watu kidogo sana, hazifanani kabisa katika hisabu. Al-Hurr Riyahi ikaanza kumwingia kibabaiko katika moyo wake, akaanza kuingiwa na dhiki, hajui afanye nini. Akiangalia huku ni umara, yeye ametoka ni amri, ni jeshi, na lazima afuate amri ya mkubwa wake wa amir. Akimwangalia huyu ni ibnu binti Rasulillahi alayhi salam, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Hurr Riyahi wajiteuza ndani ya nafsi yake, nifanye nini mimi sasa? Nikijiangalia huku niliko ni moto, kule naiona pepo hivi, lakini na kuifikia pepo si mchezo. Watu walikiingia uwanja wa vita wa Karbala, mtu akipigana na mtu, walikuwa ni mashujaa sana masahaba wa Imamu. Mtu aweza kuua zaidi ya watu 20. Na wakiona ni wengi majeshi waliokuwa wa Yazid laanatullahi alayhi, wakiona wamezidiwa hushuka kwa kundi zaidi ya watu 100 wakamtangilia mtu mmoja. Sasa ukaona huyu mpiga kwa simbo, huyu mpiga kwa upanga, huyu mdunga kwa fumo, we uko hapo, si rahisi. Mimi nataka kwenda peponi kweli, lakini kwenda peponi ni kule, ni rahisi? Si rahisi. Wamuona mtu hivi anavyodungwa na fumo huku, huyu hivi anavyokatwa, na akisha kuuawa hawamuati, ni kichwa wa mkate wa kibebe. Hurr Riyahi akasema haiwezekani, siwezi nikaishi na dhiki za milele nikamwata mjukuu wa Mtume. Na tukumbuke Huru yeye ndo alomsababisha kufika hapa. Huku apija uwati, watu wamuona Huru wamuuliza, Mbona umekuwaje wewe? Peleka farasi huku, akirudisha huku, upeleka farasi huku, mbona Huru, hatukujua wewe kama nini ni khawafi. Sisi tunakujua tukiulizwa nani ashja'u nasi, mtu shujaa ndani ya mji wa Kufa, tutasema ni Huru Riyahi. Mbona leo tutakuwa na wababaika kiasi hiki? Awajibu huku ashapiga uwati farasi wake, asema mimi najikhairisha nafsi yangu baina ya pepo na moto. Mbio akatoka akaenda kwa Imamu al-Hussein alayhi salam, amuuliza, ya Aba Abdullah al-Hussein, mimi ndiye nilokuleta huku, mimi ndo nilokuzuilia maji ya Furat, mimi ndio nilokufungiza hapa nikakukatalia kusaidiwa na mtu yoyote. Hal min tauba? Je, nikitubia Mungu atanikubali? Nikitubia Mwenyezi Mungu atanikubali? Imamu al-Hussein amwambia laka tauba, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kirisha kama ni mimi pia hata singelifikiria kama nitasamehewa, kwa sababu mimi nimemleta hapa, nimemziwilia kila mbinu. Tukumbuke Imam Hussein siku tatu hana maji. Katika sababu aliyosababisha ni Huru Riyahi, lakini a last minute chance, Mwenyezi Mungu amwambia nini? Njoo na kupokea. Huru Riyahi asema, riwaya zingine zatuambia kwamba yeye ndo wa kwanza aliingia kwenye uwanja kupigana. Akarudi huku akawa yuwa wanasihi hawa watu walioko na Umar ibn Saad, awaambia nyinyi kumbukeni, mwamjua huyu nani? Sote hakuna asiyemjua, huyu ni Hussein. Nyinyi mwakimbilia moto, nyinyi awapa kila aina ya nasiha wale watu warudi nyuma. Yasemekana kuna baadhi ya familia yake na watoto wake waliokuwa wako naye wakaingia pia na wao kupigana, na yeye akashuka uwanjani akaenda kupambana na wale maadui. Kirisha watu wako pale, watu 30,000 wamwangalia huyu tulikuwa naye na tumesaidiana. Hawezi kutia akili na wewe ukaenda ukataka kutubia, lakini ni yule waswasi min khannas ambaye waambia kaeni hapa mtapata faida. Na twajua baada ya Imam al-Hussein kufa hata mmoja hakupata faida. Walioahidiwa umara, walioahidiwa kile walichoahidiwa, hakuna alichokipata. Kwa hivyo Huru Riyahi aingia katika uwanja wa vita, apigana apigana na ushujaa wake akaweza kuua maadui kadhaa ambao walikuwa ni maadui wa Umar ibn Saad wa Yazid ibn Muawiya laanatullahi alayhi, na hatimaye yasema akatangiliwa kama wenzake wanavyotangiliwa. Mwingine yuampiga fimbo ya kichwa, mwingine yuampiga miguu, mwingine yuamdunga kwa fumo sehemu hii, mwingine yuamkata kwa upanga sehemu hii nyingine. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ataataa chini kwenye ardhi mpaka mwisho Huru Riyahi akata roho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hivi hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wote wa Imamu al-Hussein mpaka wakimalizika katika uwanja wa vita. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassallallahu.
Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Damu ya mwagika chini, Muhammadi analia. Mtoto.